Bwana Yesu asifiwe. Leo nina shauku sana ya kuombea watu. Nataka nikuombee wewe unayeteseka. Ninayo shauku, Mungu amenituma nikuombee. Nipa nguvu ya kukuombea wewe. Jiandae kuinuka kwenye vitanda, jiandae kutoka kwenye mateso, jiandae kutoka kwenye uharibifu kwa jina la Yesu. Jiandae kutoka kwenye maumivu mengi kwa jina la Yesu. Nami ninatamani wewe mama, wewe kijana wa kike na kijana wa kiume, haijalishi sio dini ya wana maombi, lakini kwa sababu unaona kwenye YouTube, unaweza ukakaa kwenye kificho ukafanya kile ninachokuelekeza na ukaponywa kabisa, ukatutafuta kwenye simu tukakusaidia kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, leo ninakuinua kwa jina la Yesu. Nami natamani wewe mama unayeteseka na magonjwa yasiyoisha, wewe binti unayeteseka na ukimwi, wewe mtu unayeteseka na magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, magonjwa yasiyotibika, magonjwa ya ukimwi, magonjwa yote na majina yake yote yanang'oka. Leo nataka kuyang'oa magonjwa juu ya mwili wako kwa jina la Yesu. Umetabiriwa kufa, mimi nagairisha kifo juu ya maisha yako, maadamu Kristo Yesu alikufa kwa ajili yako. Kuna wakati ungetamani kwenda kazini, lakini umelala tu na ugulia maumivu. Na kwa nini uendelee kuugulia maumivu? Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako ili wewe uwe mzima. Na mimi nimekufuata popote pale ulipo, kwenye kona yoyote nimekuja, kwenye dunia yoyote nimekuja, kwenye mahali popote nimekuja. Kwa jina la Yesu lazima uinuke uende. Wewe uliyefukuzwa kazi, Bwana atakurejesha tena. Wewe uliyefungwa bila mipango, bila hatia, Bwana atabomoa hicho kifungo kikuachilie katika jina la Yesu. Wewe uliyenyang'anywa haki yako, lazima Bwana atakurejeshea hiyo haki. Uliyenyang'anywa mashamba, kwa jina la Yesu atarejea. Haijalishi waliochukua wana nguvu kiasi gani. Sikiliza, huyu Mungu anayezungumza na nguvu kuliko wote. Bwana asifiwe. Nami nimekuja leo, nimekuja nikuombee, nimekuja nikunyanyue kitandani kwako. Uliyeko hospitalini utainuka, uliyeko nyumbani utainuka, uliyeko njiani utainuka, uliyeko kwenye gari utainuka. Magonjwa ya aina zote yaliyokukamata yatakuachilia. Ninasema na wewe tetemeko la dunia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuwa kamanda wa mapambano na watu wengi wameendelea kuachiliwa. Nami ninakuambia wewe ambaye ulikuwa haujajua, nikujulishe tu, kuna mtu ameinuliwa mahali na kuna watu wanaponywa kupitia jina la Yesu. Mikono yake imepewa upako na neema ya ajabu, inaweza kuamsha waliokufa, inaweza kuamsha waliolala, inaweza kutembea wasiotembea, inaweza kuwafanya wasiosikia wakasikia, inaweza kuwafanya wasioona wakaona, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninanena na wewe unayesumbuka leo, nisikilize. Si uko hapo umekaa, si uko hapo umeumia, si uko hapo umetaabika, si uko hapo na magongo yako. Sikia, shika mahali unaumwa, shika mahali una mateso, shika mahali unapotaabika napo. Kama unahitaji baraka, shika kwenye kichwa chako. Kama unahitaji kuombea uzao, shika kwenye tumbo lako. Kama unahitaji kuombea wa baba na wa baba wa mume wako, shika kwenye kifua chako, kwenye moyo wako, maana Bwana atatenda jambo la ajabu. Wewe usiulize kwa nini nimekwambia, ni mahali tu ambapo nimeamua ukamate kwa ajili ya kuwakilisha hicho nachotaka. Kama kuna mahali unaumwa, shika mahali unapoumwa, iwe ni tumbo, shika tumboni, iwe ni kichwa, wewe shika kwenye hicho kichwa. Nami ninakwenda kutabiri jambo, haijalishi ulivunjika miguu na miguu haiwezi kutembea. Sikiliza, hiyo mifupa inaweza kuunga tena, inaenda kuunga sasa hivi, na unainuka unatembea. Usiangalie hayo maumivu, maumivu sio mwisho wa maisha yako. Bwana ananena jambo juu ya wewe leo kwa jina la Yesu Kristo. Nami ninakwenda kuomba. Kamata mahali unasikia maumivu, kamata mahali unasikia maumivu, wewe mwanamke, kamata mahali unasikia maumivu, kijana wa kike na wa kiume, kamata mahali unasikia maumivu, wewe baba, katika jina la Yesu Kristo ninaachilia Moto juu ya maisha yako, ninaachilia moto juu ya mwili wako, ninaachilia moto juu ya mwili wako katika jina la Yesu. Ewe pepo ulio juu ya mwili wake, ewe maumivu, ewe takataka zote, ewe uchawi wa aina zote, ninakukemea kwa mamlaka niliyopewa, mamlaka ya jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia pepo mahaba, pepo makata, pepo maimuna, toka kwa jina la Yesu. Pepo la umasikini, achia kwa jina la Yesu. Pepo la ajali, pepo la maumivu, pepo la kukataliwa, kwa damu ya Yesu. Pepo la mafarakano, pepo la kufilisika, pepo la kurudisha nyuma biashara yako, ninalikemea kwa jina la Yesu. Kandani ya bokora bashaka, wewe ambao umeshika kwenye mahali unaumwa, kwa damu ya Yesu sasa inuka, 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 inuka utembee, inuka utembee, inuka utembee, inuka utembee kwa jina la Yesu. Nimetabiri uzima, nimetabiri ukombozi, nimetabiri nguvu ya Mungu. Pokea hiyo neema. Kanda raba shaka raba koria. Ninatabiri uzima juu ya maisha yako. Hautateswa tena, hautaumizwa tena, hautakataliwa tena, hautarudi nyuma tena, hautaonewa tena kwa jina la Yesu. Bwana anayatawala maisha yako. Rabakori ya Masaya, katika jina la Yesu. Wewe uliokuwa umeshika kwenye miguu, wewe uliokuwa umeshika kwenye kichwa chako, inuka ufanye mazoezi, inuka, inuka, nasema inuka kwa jina la Yesu, tembea kwa jina la Yesu, nenda. Uliokuwa kwenye kitanda, inuka, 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 inuka katika jina la Yesu, tembea kwa jina la Yesu, tembea uwe mzima. Nimetangaza uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Na ninaona watu wanainuka kwenye vitanda vyao, ninaiona neema ya Mungu inatembea, ninaona nguvu za Mungu zinavyowapigania. Kwa damu ya Yesu inuka, kwa damu ya Yesu tembea. Wewe ambaye unaona mashaka, sikia, ondoa hayo mashaka, tembea, tembea kwa jina la Yesu, tembea kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima na usiurudie kuumwa tena kwa jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hii neema ambayo ameiachilia juu yako siku ya leo. Nami nimeamini ya kwamba Bwana ameenda kutenda jambo. Amini Bwana ameenda kutenda jambo la ajabu. Amini Bwana ameenda kutenda jambo la ajabu. Ninaamini Bwana ameenda kukutendea jambo la ajabu juu ya maisha ya kwako. Sikia nikwambie, fuatilia hii chaneli. Nikwambie kitu kingine. Piga hiyo namba ya simu, tutakusaidia mengi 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 mengi. Lakini kwenye namba hiyo ya simu unaweza kutuma sadaka yako baada ya Bwana kukutetea. Tuko na mapambano mahali hapa, tunainua walio mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, walioteswa na kuonewa. Sikia nikwambie, tumeitwa kwa ajili ya kuwasaidia watu, na watu watakuwa wanafunguliwa kila kunapoitwa leo, watakombolewa na kufunguliwa kila kunapoitwa leo. Na kesho ni ibada kubwa ya maombi na maombezi ya kufunguliwa katika anga la Dodoma. Wale walio karibu mahali hapa Dodoma, Tanzania, maeneo ya Kisoto, Mbuyuni, uje mahali hapa, toka ulikotoka, panda kidaladala ya kuelekea Mnada Mpya, shukia Nyanza, uliza kwa Askofu Allen Chibaluwa. Hapo huyo ni kiboko ya matatizo, huyo ni kiboko ya matatizo ya magonjwa yote. Yaani ukifika hapo narudi unatembea, uje umebebwa utarudi unatembea. Tunakushuhudia mambo yanayofanyika mahali hapa. Kwa hiyo alika watu wengine kama uko maeneo haya, lete wanaumwa na ukimwi, lete walio na vifua vikuu, lete walio na ugonjwa wa moyo, lete walio na matatizo yote. Bwana ataumba jambo lingine jipya katika jina la Yesu. Ibada zetu zinaanza saa 3:30, miujiza na ishara zitatembea, sio kawaida. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki kwa jina la Yesu, amen.